Hey, Bwana Yesu asifiwe sana. A blessed Sunday to you. Our God is great. This is the last Sunday of the month of August. Mwaka unaendelea kuisha, 2022 inaendelea kukamilika, but the Lord has been faithful. Na Mungu amekuwa mwaminifu. Bwana Yesu asifiwe sana. Mama Taifa hapa nimeokoka, Yesu ni Bwana. Jumapili nzuri na Jumapili ambayo ametuamsha, ametupa nguvu, ametupa uhai. We can only thank God. Otherwise you are well, eh? Uko sawa kabisa. Nataka tu nikutie moyo na nataka nikukumbushe, maana ninajua kuna kitu ambacho unasubiri kutoka kwa Mungu ama namna gani. Najua uko na ahadi, najua uko na neno ndani yako. Sometimes kwa sababu ya mambo hapa na pale tunasahau hata ahadi ambayo Mungu alitupatia. Tunasahau lile neno ambalo Mungu alikuwa amekupatia. Mambo yanakuwa mengi, unajiuliza, jamani, Sara, huyu mtoto ambaye Mungu aliniahidi bado anakuja? Nitawahi pata huyu mtoto, unaelewa? Nitawahi pata hii baraka. Kuna kitu ambacho nimekuwa nikisubiria Mwenyezi Mungu na nimekuwa nikiamini, nimekuwa nikitangaza hata nikinena maneno ya kunipatia matumaini. I've been confessing hope. Nimekuwa nikidecree na kudeclare kama vile ambavyo ninasema Galilea Declaration, lakini inafika mahali unajiambia ngoja kidogo. Wa? Na hili neno vile limekaa hivi litakawia. I want to encourage you na nataka nikukumbushe, aliyekuahidi ni mwaminifu. Aliyekuahidi ni mwaminifu. Hiyo ni Hebrews chapter 10 verse 23. He who promised is faithful. Na kwa hivyo neno linatu encourage ya kwamba tushikilie kabisa tumaini letu. Shikilia kabisa that hope without wavering. Shikilia kabisa that confession. Shikilia kabisa hiyo declaration ambayo umekuwa ukifanya, umekuwa ukitangaza ya kwamba mimi si mkia, mimi ni kichwa. I can do all things through Christ who strengthens me. The Bible says ya kwamba Mungu, you can do all things. You can do exceeding and abundantly. Umekuwa ukitangaza, umekuwa ukijinenea mema, umekuwa ukijitangazia, umekuwa ukijitabiria. Endelea. Endelea. Shetani asikudanganye akuambie unafanya zero work. Hapana. Keep that word alive. Kuwa na utajiri wa neno la Mungu ndani yako, because he who promised is faithful. Kumbusha Mwenyezi Mungu ya kwamba Baba, uliniahidi ya kwamba sitakaa katika jangwa hili milele, ya kwamba wewe ni Mungu unayetengeneza njia mahali ambapo hapana njia. Bwana, ninakusubiri, ninajua utakuja kutengeneza njia. Hold on, for he who promised is faithful. Aliyekuahidi ni mwaminifu na atatenda. Barikiwa. Amen.